Wakati King Kaka alikuwa amevamiwa, ukaenda ukakuwa lawyer wake, hiyo ilikuwa sawa. Lakini huyu wewe Martha Karua, kama ni wewe, ni wewe na hiyo roho yako tunaijua. Wewe ndo katuni ingetolewa uko ndani ya jeneza. Hata huyo ndugu sidhani kama angekuwa hai, angekuwa hai, yeah? Kwa hivyo hiki tunasema hivi, lazima Wakenya sisi watu wa chini tuheshimu viongozi. Siasa si kumaanisha ni ile uadui. Siasa ni kubishana, na tukimaliza sisi ni marafiki, lakini huyu anajaribu kuleta uadui. Sasa wewe unataka Ruto sasa akuwe mbaya kwa vijana. Yewe ni kama unapeana vijana sasa kwa serikali, ya? Hiyo ni mbaya sana. Hiyo hatujafurahia hiyo jambo sana, ni jambo linaumiza na ni jambo linauma sana. Na mimi sidhani viongozi wengine kama wamefurahia kitu kama hiyo, sidhani. Na mimi nasema vijana ambao mko na talanta huku nje, tafadhali msitumie talanta zenyu kwa uovu. Tumieni talanta zenyu kwa kujisaidia kwa njia iliyo ya haki. Usitumie talanta yako uende uozee ndani ya jela. Hiyo ni mbaya. Tumia talanta yako yenye Mungu amekupatia. Hiyo ndo kikapu yako inakupea chakula. Hata ukichora, yani hata kiongozi akiona, hata yeye mwenyewe anafurahia, anakuja anakusupport. Hii ni kitu mbaya sana. Wanamuziki pia nyinyi msianze kuchochea kuimba wimbo za kugonganisha Wakenya, za kuleta umwagikaji wa damu. Tunakataa vitu kama hizo. Mimi nasema vijana sahihi, tuache kutumika, tuache kutumika bwana. Bwana jela, utaozea pale jela na ndoto yako itakufa hivyo. Utajipata hata hapa chini kwa mchanga na ndoto yako itaisha hivyo. Hawa viongozi ni wajanja sana, ni werevu vile mnawaona, msiwabebe vile mnawabeba. Kwa hivyo mimi nasema hivi, lazima kila mtu mwenye ako na kipawa, tumia kipawa chako kujisaidia na kusaidia wazazi wako. Usitumie kipawa chako kumtukana kiongozi ama kumdharau kiongozi ama unachora kiongozi ako ndani ya jeneza. Hiyo ni dhambi kubwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu hiyo haistahili. Ndio mimi nasema hivi, tafadhali, hata mimi niko na kipawa, niko na vipawa zaidi ya vipawa, lakini kipawa changu sitaki nitumie kwa njia kama huyu Kasongo. Sitaki. Wacha nitumie kipawa changu nikijua nitasaidika nacho na kitasaidia wazazi wenye wamenileta kwa hii dunia, walinibeba miezi 9 kwa tumbo. Kwa hivyo mambo ya kuja ati unataka kunini, unaenda unachora kiongozi, unajua kuna ile siasa na kuna ile personal. Unaona? Hii ya Kasongo tukiangalia hii si siasa. This is not a politics.
Personal.
Hii ni personal. Eh? Hii ni personal. Na hiyo ni kitu mbaya sana. Hata wanasiasa wenzangu ambaye tunakuwa katika kisiasa, tuache kuenda na viongozi personal. Unaona? Jaribu mkemee kiongozi ili abadilike. Hata Biblia inasema Mungu yeye, kukukemea kwa Mungu si kumaanisha anakuchukia. Anataka ubadilike, ubadilishe mwenendo. Kwa hivyo mambo na personal tutoke huko. Bwana serikali mkono mrefu. Ndugu yangu, serikali itakutafuta. Popote hata uende wapi itakutafuta. Inashinda ule jamaa alikuwa anatoka wapi? Alikuwa anatoka ni mwenye alikuwa anakaa hapa. Wakati mmoja alikuwa hapa. Kabla moja alikuwa amekuja kukaa hapa. Na nini ilifanyika? Wakati mmoja alikuwa akatoka alipigwa. Yako headline. Serikali mkono mrefu bwana. Tuache kucheza na serikali. Serikali si ya kuchezewa. Si ya kuchezewa. Kiongozi mwenye ako pale serikalini ameitwa na Mungu. Tumpatie tu heshima yake. Unaona? Hata kama tumemkemea, lakini tusiende mambo ilikuwa personal. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi nasema ndugu zangu wenye ni ma content creator kama sisi hapa, tafadhali tutumie vipawa vyetu kwa njia ya heshima kwa hawa viongozi, maana hawa viongozi ndo wataona ile kipawa chako na hao ndo wataguzwa moyo na wakuje wakuinue. Hao hao tu hawa viongozi. Nimeona nini PK Silasi si alikujanga akashika Stevo Simple Boy mkono kama amefungiwa nyumba ametupiwa vitu nje, si huyo ni kiongozi?
Yeah, ndio. Kweli kweli. Si ndio?
Unaona?